أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari. A'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Na Muislam, tunaingia moja kwa moja katika mada tumepanga leo. Mada ya leo inasema kwamba baadhi hayawanati tara shayatini, je, baadhi ya minyama inaonaga mashetani ya kijini? Baadhi ya minyama, kuna minyama ambayo inaonaga mashetani ya kijini? Jibu ndiyo. Futana hii hadithi ya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha sami'tum nahiqa alhimar fasta'idhu billahi minash shaitani fa innaha ra'at shaytana wa idha sami'tum siyaha diqa fasalu llaha min fadlihi fa innaha ra'at malakan. Anasema kwamba hii hadithi kutoka Abu Huraira, Mungu amwe radhi, hakika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha sami'tum nahiqa alhimar, mtaposikia sauti ya himar, ya punda, mtaposikia sauti ya punda, maana punda kapiga kelele, fastaidhu billahi minashaitani, jikingeni kwa Allah kutokana na shaitani, fa innaha ra'at shaitana, atakuwa huyo punda kamuona shaitani wa kijini. Atakuwa ameona nini huyo punda? Atakuwa ameona shaitani wa kijini. Unaona? Alafu akaendelea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wa idha sami'tum siyaha dika, mtaposikia ukelele wa kuku, maana kuku dume, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fadhila zake. Mtaposikia tu ule kuku dume analia hivyo, basi ujue kama kaona malaika. Ule kuku kaona malaika. Maana kuku Wanaona malaika. Maana punda inaona, ukisikia tu imepiga kelele punda, basi kaona sheitani. Jikingeni kwa Allah kutokana na sheitani. Jikingeni kwa Allah subhanahu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Toka soma hata al-muawidhat ukasoma ili ujikinge na huyo sheitani. Kwa sababu huyo yeye anamuona sheitani punda, lakini wao hauwezi kumuona, lakini punda anamuona sheitani. Na vile vile ukisikia kuku analialia, kuku analia, analialia hivyo, basi ujue kama kaona malaika. Basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa fadhila zake utakuwa huyo kuku atakuwa ameona malaika. Unaona? Hiyo katika hiyo ndio mada yetu ambayo tumetoa hivi leo. Na mada nyingine ya pili ambayo inasema kwamba hal yumkinu ayuslim alqarina, je, itawezekana jini wako umsilimishe, jini wako umuingize dini? Bitawezekana jini wako umuingize dini? Bitawezekana? Maana kuna mada tumetoa, kila mwanadamu kuna sheitani wa kijini. Kila mwanadamu yuko naye sheitani wa kijini, kila mwanadamu. Sasa ndio mada yetu ya pili. Je, hal yumkin an yuslim alqarina, bitawezekana huyo jini wako umsilimishe? Bitawezekana huyo jini wako umsilimishe? Jibu, havitawezekana huyo jini wako kumsilimisha, havitawezekana. Usijangaishi bure. Fatana hii hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ma minkum min ahadin illa wukila bih qarinuhu min aljin wa qarinuhu min almalaika qalu wa iyyaka ya Rasulullah qala wa iyaya walakinna Allah a'anani alayhi fa aslama fala ya'muruni illa bi khair. Anasema kwamba hakuna miongoni mwenu ila iko na jini na malaika hao wawili. Wakamuuliza, na wewe mtume wa Allah, na wewe uko na jini? Akasema, na mimi niko na jini, lakini mimi Allah jini wangu amenisaidia, Allah kanisaidia akasilimu, hanaamrishi ila kheri. Jini wa nani? Ambaye amesilimu kwa msaada wa Allah, sio labda kwa kumtume, kwa kumlingania, kwa msaada wa Allah ndio kamsaidia jini wake akasilimu, hamwamrishi ila kheri. Makijina mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye hakumlingania, yeye mwenyewe Allah kamsaidia akasilimu. Allah akamlingania akasilimu, akafanya nini? Akamlingania Allah kamsaidia akasilimu, hamamrishi ila kheri. Sasa jini wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye peke yake tu ndo alisilimu kwa msaada wa nani? Wa Allah. Sasa ina maana sisi havitawezekana jini wetu eti asilimu kwa kumlingania wewe au kwa ibada zako, au haiwezekani. Kama pangekuwa pako uwezo tena mtu mwingine, jini mwingine asilimu, ilikuwa jini wa Omar. Ingekuwa kuna uwezo mtu mwingine, jini mwingine asilimu kwa ibada yake, kwa ucha Mungu wake, kwa kumwogopa Allah, kwa akida yake, ilikuwa ni jini wa Omar radhiallahu anhu. Lakini pamoja na hivyo hakusilimu. Alikuwa akitembea mkono wa kulia, majini anakimbia mkono wa kusoto, lakini pamoja na hivyo jini wake hakusilimu. Jini wake hakusilimu. Maana havitawezekana jini wa mtu mwingine kusilimu. Sana sikia leo mtu yule jini wake akipanda, silimu, silimu, anaambia silimu, anaambia silimu, silimu. Hivi vitawezekana silimu? Haiwezekani. Huyo jini wako haiwezekana silimu. Sasa akisilimu hata mpango wa Allah utakufa. Sababu ni muakala ametiwa kwako, akushawishi, akushawishi, ukimshinda uende peponi, akikushinda uende motoni. Haone uende motoni. Si ndio maana hawezi kusilimu. Sasa usijihangaishe unapomsomea mgonjwa jini akapanda, silimu, silimu, hayo unatoa wapi? Mwanadamu hawezi kumsilimisha jini, wala jini hawezi kusilimisha wewe. Ni mwanadamu kwa mwanadamu na jini kwa majini. Sasa havitawezekana jini wako eti umuingize ndani ya Uislamu, haiwezekani. Ndio mada yetu ya pili. Tunasema kama hali yumkin, tunasema hali yumkin ayuslim alqarina, je, vitawezekana kweli umsilimishe jini wako? Jibu tumepata, havitawezekana. Havitawezekana, wala hata haijuzu we mwanadamu kwenda kumlingania jini.
Na jini ndio kulingania wewe, wala haijuzu, haya hayakupokelewa. Hakuna hata siku moja Abubakar radhiallahu anhu au Umar au masahaba baada ya mtume kufariki walienda kulingania majini. Hakuna, haikupatikanaga eti enda kulingania majini au majini ndio kulingania binadamu, hiyo hamna. Niko majini, niko majini, wanadamu kwa wanadamu. Sasa ukienda kulingania majini umepituka mipaka, hayo hayama katika dini haya. Sasa tuache, unapomsomea mgonjwa jini akipanda msomee tu, ule jini atoke, akimbie, atoke. Lakini sio namsomea nataka usilimu, wewe Muislamu, hiyo haiwezekani. Utasilimu kitu hakioni, haiwezekani. Ndio maana usijihangaishe bure. Kwanza jini wako hawezi kusilimu, wala hii haikupokelea wewe kumlingania jini, wala jini akulinganie wewe. Hiyo katika dini havikupokelewa. Hiyo ilikuwa ni haswa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio ilikuwa sababu yeye alikuwa anayaona. Wewe hauoni, wewe haulioni jini, unasikia tu kitu kinatikisika, kina ukioni. Sasa utalingania kitu ambacho ukioni, ukawa uko unalingania hewa. Lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaona majini. Ndio maana ilikuwa ni haswa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa aya ikiteremka anasomea masahaba na majini, hadithi anasomea masahaba na majini. Unaona, ilikuwa ni hivyo. Baada ya mtume kufa ilikuwa ni majini kwa majini na wanadamu kwa wanadamu. Ndio maana tunakumbushana wenye kusomea sana sana waache kujihangaisha bure bure kwenda kulingania majini au kulingania majini. Wewe msomee ule jini akipanda, ambie toka toka, mchome kwa kisomo tu, unamchoma. So silimu silimu, nani kakutuma, nani kakutuma, umekuja, haya nini hayo? Atasema uongo. Somea tu, maana kakutuma silimu, iache hiyo ni pia bidaa, havikupokelewa. Nani kakutuma, silimu ni hivi na hivi. Ni vitu gani hivyo? Hivyo katika kusomea habimo, wala kufanya hivyo habimo. Wewe somea tu jini atoke, ule mama apate shifa, ule baba, ule kaka apate shifa, kama ni mwanamama, kama ni mzee apate shifa, basi apone, ndio cha muhimu tu basi. Ndio niona tia kile vya kusilimu, unatoka wapi, nani kakutuma, na hivyo katika dini hamna, wala kuifanya hivyo katika tiba hamna, ni bidaa. Basi tunaisha hapo inshallah. Allah ajalie katika haya tumezungumza, ayatie katika ifaa wetu itatekeleze na tuwafikishie wengine ambao hawakuhudhuria hapa inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.